Na shirika la Network Empowering Samburu Transformation maarufu kama NEST kwa ushirikiano wa Media Focus hapa barani Afrika limeandaa mkutano mwingine eneo la Ongata Rongai katika kaunti ya Samburu ili kujadili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii za eneo hilo, hususan kina mama na nafasi zao katika uongozi. Mkurugenzi mkuu mtendaji wa shirika hilo Silvana Lesuuda amesema kwamba mkutano huo umewahusisha wanajamii ili kupata suluhu ya changamoto ambazo wanazokumbana nazo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lesuuda amesema kwamba mabadiliko hayo yamechangia pakubwa kwenye ongezeko la dhulma za kijinsia, ujauzito wa mapema miongoni mwa mengine.
Our women, men had cases of high number of GBV cases, which are caused by stress that these people go through. They lose livelihoods, which when they come back home, anything that triggers them leads to the GBV. So it's also a time that we are telling them on how to cope with this.
Leo tumejifundisha mambo mengi na tumefahamu jinsi ambavyo climate change ama kule kubadilika kwa hali ya anga inavyoathiri nafasi ya mwanamke wa Samburu katika uongozi, kwa sababu tunavyofahamu inakuwa ni jukumu la kina mama kushughulikia mambo ya nyumbani kama mambo ya maji, mambo ya kuni ya kupika, mambo ya ulezi ya watoto na vitu kama na mambo kama hayo.
Na mwakilishi